Ajira 10 ambazo zinaonekana kutoa nafasi zaidi kwa kundi kubwa la vijana kwa hivi sasa. Unamwelezeaje kijana ambaye labda anatoka chuo sasa hivi au ana mpango kwenda chuo katika ule mfumo wa kawaida ule wa mtaala ule wa kawaida kuingia katika mfumo huu ambao wewe sasa hivi umeingia kuhusu dijitali na kadhalika?
Okay, kubwa zaidi ambalo naweza kumshauri kijana mwenzangu, cha kwanza tuna changamoto za ajira na kwa sababu wasomi ni wengi, lakini changamoto ni kwamba elimu ambazo tunafundishwa na kuzisoma vyuoni au madarasani sizo ambazo zile ambazo zinatumika sana sasa hivi sokoni. Sasa hivi teknolojia imekuwa kiasi kwamba kuna ujuzi mpya na kuna skills na maarifa mapya ambazo watu inabidi wayakimbilie. Hauna nafasi ya kuilaumu serikali. Serikali inafanya kwa nafasi yake. So kama kijana inabidi utumie vizuri matumizi yako ya internet unavyoingia mtandaoni, sio tu kufuatilia umbea, kufuatilia habari za udaku, lakini pia kufuatilia habari za msingi. Miongoni mwazo ni kuamua mwenyewe kwa jitihada za makusudi kujifunza ujuzi mpya, ama tunasema hizi taaluma mpya au tunaita job of the future, kwa maana ya kazi, ajira mpya ambazo teknolojia imekuja nazo, kwa sababu hata ukielekea vyuoni kwenye hizi ajira 10 bado kuna vyuo hizi ajira zifundishwe, lakini unajifundisha wapi? Ziko online university au ziko online academy kama vile labda Udemy, kama vile Coursera au Skillshare. Hizi ni platform ambazo tayari zinazo, tunasema zinazo hizi course au zinazo hizi skills ambazo wewe ukiamua kujifunza unakuwa expert na unaweza kulipwa. Kwa mfano, ukienda Udemy ukitaka course nzima ya digital marketing na ukapata mpaka certificate kama expert kwenye digital marketing unapata. Ukielekea labda Skillshare ukataka skills, labda skills ya social media management unaweza kupata. Labda ukaelekea Quora, Coursera ukataka kujifunza labda ujuzi wa AI engineering utafundishwa na utakuwa expert na mwisho siku utahitajika sokoni. So vijana ni washauri tuwachangamkie matumizi sahihi ya internet wanavyoingia mtandaoni kujifunza na kuweza kuji-equip na kuji-update na job of the future, kwa maana hizi ajira mpya bila kuisubiria serikali au bila kuilaumu serikali. That is what best we can do.
Okay, na kuna kitu kimoja ambacho kinatutofautisha ama kinatofautisha kati ya watu ambao wamepiga hatua katika maisha, wamefanikiwa na nini katika nyanja zozote zile, iwe ni kielimu au kitaaluma, vyovyote vile ambavyo mtu anaweza kueleza mafanikio. Kuna mstari mdogo sana, ni mstari mwembamba unaitwa uthubutu. Wengi tunakwama hapo. Ili kuamsha ari ya uthubutu miongoni mwa vijana sana tunazungumza kwa sababu ndio walengo wakuu na ni moja kati ya dhima kuu ya mkutano wetu ambao umefanyika hii leo kwamba kuhusianisha, yani kujumuisha wanawake na vijana katika swala zima la uthubutu. Kijana ambaye anaonekana kukata tamaa au kukosa uthubutu, unamshauri nini kwa sentensi moja?
Okay, kwa sentensi moja ni kwamba hakuna uthubutu kama hakuna malengo, na hakuna malengo kama hakuna maono au kama hakuna ndoto. Kitu cha kwanza ambacho namshauri kijana, awe na malengo au awe na ndoto. Ukiwa na ndoto na malengo, yani kwa maana ya ndoto, maono na malengo, then utathubutu, kwa sababu ita act as a driving force. Itakuwa inakusukuma na inakulazimisha uweze kufanya mambo kwa sababu ya picha kubwa ambayo unaiona ukifumba macho au unaiona ukiwa umelala. Kwa hiyo hakuna maana yote ya kuthubutu kama huna malengo ama huna ndoto, hujua kunaelekea. So vijana wengi ama watu wengi huwa hawathubutu kwa sababu hawana ndoto wala hawana malengo.
Asante sana Bwana Idris. Kitu kimoja cha mwisho. Taasisi ya Road Success Initiative kupitia programs zake mbalimbali ikiwemo BDM ambao ndio imekuja kuzaa TBF iliyofanyika hii leo. Programu hii kama ilivyotangazwa hapa leo inaendelea tena kwa awamu nyingine, hii ikiwa ni ya pili. Nina imani inakwenda kuzaa TBF ijayo tena kwa mwaka mwingine. Kuna madarasa yametangazwa ya takriban wiki 12. Na wewe ukiwa miongoni mwa waliotoa mada leo, unahisi ama unaona ni kwa jinsi gani programu hizi ni njema ama zinafaa katika maandalizi ya vijana kuingia katika uchumi shindani kama ilivyokuwa nani dhima ya leo ya mkutano huu?
Okay, kwanza nipongeze juhudi za Road to Success kwa kuendelea kuwafikiria vijana na wakina mama and kwa sababu leo hii
Kwa niaba ya taasisi naomba nizipokee hizo pongezi.
Aya, asante sana, asante sana. Kwa sababu leo hii wanachokifanya ndio kitu muhimu zaidi ambacho kinahitajika. Kwa sasa hivi labda na run kwenye kampuni yangu tuna run zaidi ya miradi mitatu, project tatu. Na msingi mkubwa wa mafanikio wa project zote, tangia nimetoka chuoni sijaajiriwa, sasa nimeajiri watu wengine. Watu wengi wana kisingizio cha mtaji au mawazo sina, lakini msingi mkubwa wa mafanikio ambao unajenga kila kitu ni mtaji wa maarifa. Huu ndio mtaji mkubwa kuliko hata mtaji fedha, hata kuliko mtaji mawazo, kuliko hata mtaji rasilimali watu. Lakini mtaji maarifa ndio ambao watu na vijana na wanauhitaji zaidi. Kwa hiyo hizi wiki 12 ambazo I mean BA Tanzania Business Forum inaanza kuzitoa chini ya Road to Success kwa vijana na wanawake ni fursa ya kipekee, kwa sababu unapokuwa na maarifa sahihi ndipo utaweza kuchagua biashara sahihi, utapata mawazo sahihi, utatafuta watu sahihi, na mwisho utafanya biashara yenye mafanikio. Kwangu mimi haijawahi kuwa changamoto mtaji, haijawahi kuwa changamoto watu, kwa sababu nimeanza na foundation ambao ndio mtaji mkubwa ambao ni maarifa. From there everything it's come by itself. Yaani mafanikio huwa yanakuja yenyewe kama wewe una possess right knowledge. Kwa hiyo niwapongeze sana.
Sawa sawa. Leo ni 2024, ninazungumza na Idris Njeru. Ni 2034 nimekutana na Idris Njeru. Idris Njeru ni nani? 2034.
2034 maana yake toka ni miaka 10 ijayo.
Bila shaka.
Idris Njeru atakuwa bado hajafikisha miaka 40.
Naam.
Lakini Watanzania na Waafrika kwa ujumla kuanzia asubuhi mpaka jioni watakuwa hawawezi kulala bila kutumia service, huduma moja au bidhaa moja kutokana na miradi ya Idris Njeru.
Asante sana, mimi nikutakie kila laheri na mafanikio mema. Tukutane 2034 kaka.
Inshallah.
Amin.